Kipengele kinachofuata nataka kuzungumzia kanuni. Kanuni za mahusiano kati ya vijana waliookoka. Kama nilivyozungumza mwanzo katika awali, nilisema mahusiano yana kanuni zake. Zikizingatiwa mambo yanaenda vizuri. Zisipozingatiwa mambo yataenda vibaya. Kama zilivyo kazi au fani zingine zozote zina kanuni zake. Kila kitu kina kanuni zake. Kule kwenye Tigo wanakwambia sijui kupata nini, kupata bando, kupata WhatsApp, sijui kupata nini, fanya hivi, bonyeza moja star ngapi ngapi, mwisho anakwambia vigezo na masharti kuzingatiwa. Maana ni kwamba unaweza ukakosea kosea lako ikaliwa. Alafu ikiliwa unaulizwa ulifanyaje? Nilifanya 1 2 3. Kuna siku moja nilikuwa na kuangua vocha. Sasa sikuwa na coin. Nikatumia ile multi plug ile ya kwenye ukuta ile ya kuchomeka ukutani hivi. Nikachukua lile jino lake kubwa la juu lile ndo nikawa nakuangulia. Alafu lile jino likakwangua mpaka namba. Likafuta mpaka namba zenyewe. Kwa hiyo nikawapigia Tigo. Kuambia jamani, nilikuwa nakwangua vocha hapa mpaka namba zenyewe zimepotea. Kwa hiyo kama kuna namna yote mnaweza kunirudishia hii vocha. Yule mhudumu wa customer care akaniuliza, ulitumia kitu gani kukwangulia pale? Nikamwambia niitumia plug ya umeme. Akasema basi imekula kwako kwa sababu vocha haikwanguliwi na plug, inakwanguliwa na coin au kitu kama funguo. Sasa kwa sababu ulitumia plug na hiyo sio ya kukwangulia vocha, kwa hilo tatizo ni hasara na hiyo haitatuhusu. Kwa nini? Kwa sababu sikufuata vigezo na masharti. Mahusiano yana vigezo vyake, yana masharti yake, yana kanuni zake. Kanuni ya kwanza ya mahusiano ni uhusiano unaojenga. Kanuni ya kwanza ni uhusiano unaojenga. Unapofanya mahusiano na mtu, na dada, na kaka, hakikisha hii kanuni inazingatiwa kwamba uhusiano wetu utakuwa ni uhusiano unaojenga na sio unaobomoa. Kushirikiana katika mambo ya kujenga, kama ni maombi, katika mambo ya kujenga, kama ni neno, kama ni masomo, kama ni nini, katika mambo yanayojenga. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia hilo. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 8, maandiko yanasema mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba au ngurumaye huzunguka huzunguka zunguka akimtafuta mtu ameze. Kwa hiyo mahusiano yenu yalenge kwenye kujenga. Lakini katika kujenga hapo pia naweka pia tahadhari. Sio kwa sababu tunasema mahusiano yanayojenga basi sasa mmeingia kwenye mahusiano, wengine ndo wamechumbiana, tayari mnaanza kuingia kwenye vitu vya kujenga kwa sababu mmeambiwa ni ya kujenga, mnajiingiza kwenye program na project mbalimbali ambazo zinafanyika kabla ya wakati. Kwa mfano, pamoja na kwamba tunasema uwe ni uhusiano unaojenga, tunamaanisha katika masomo mnapokutana inakuwa ni kwa ajili ya kusaidiana kielimu, alafu unaweka full stop. Kama ni somo la maombi, ni kwa ajili ya maombi, unaweka full stop. Kama ni somo la neno, unaweka neno, unaweka full stop. Kwamba sio zaidi ya hapo, sio zaidi ya. Lakini yako mahusiano ya vijana ambayo kwa sababu ya kupendana na mapenzi, unakuta wachumba wako vyuoni tayari, kuna mwingine kapata vihela vya kusevusevu kwenye nani hivi viposho mnavyopewa, unawekaweka mpaka unapata kakiwanja kule Goba, unampeleka na mchumba wako, mnaenda kuandikishana kile kiwanja, kiwanja chetu, kwa sababu tutaoana. Wengine wanachangachanga, wanafanya vibiashara, wananunua kagari, mchumba katoa hiki na mchumba katoa hiki, wamenunua kagari kao ka taxi, kabajaji kawe kanaingiza kule, wanapata vihela vya kuendesha masomo na kununua karatasi na 1 2 3. That is very wrong. Nyinyi mnajiona mna akili kwamba sisi bwana tuna chaji, maana yake mimi na mchumba wangu tuna bajaji 3. Mimi na mchumba wangu tuna viwanja viwili. Mimi na mchumba wangu tumenunua gari. Mimi na mchumba wangu tunajenga nyumba.
Uchumba sio ndoa. Hakuna mipango yoyote, hasa mipango ya kimaendeleo, ambayo mnaruhusiwa kufanya joint kama mchumba na mchumba. No. Mipango ya maendeleo inaruhusiwa. Ukifanikiwa bwana akakusaidia ukanunua bajaji, fine, lakini iwe yako. Mchumba naye kama ana hela achange zitimie, anunue na yeye bajaji, fine, iwe yake. Wewe na bajaji yako na yeye awe na bajaji yake, kwa sababu this is not marriage. Huu ni uchumba, unaweza kuvunjika anytime, hakuna guarantee. Na mimi nawashauri vijana, hata kama umekaa na mchumba kwenye mahusiano ya uchumba kwa muda fulani, alafu mpaka dakika ya mwisho unakuja kushtukia kesho ndo harusi, na bado huna uhakika kama ni mtu sahihi, labda ni mazingira, wazazi walikupushi, au labda yeye mwenyewe alikupushi kwa sababu ya hela, labda binti anataka kuolewa, akakurubuni, akakununulia suti, akakununulia gari, akakununulia nini, ili mradi umuoe, lakini ndani ya moyo wako you don't feel at all. Na kesho ndo harusi, na michele imeshanunuliwa, kadi zimeshanunuliwa, nini zimeshafanya nini. I don't care. Close it up. Funga, vunja. Ndio mchele utapotea, hasara, mafarasi yameshalipiwa, hayatakufa, watakodisha wengine, sijui kuna nini kitaharibika, fine. Hizo hasara ni ndogo sana kuliko hasara ya kuja kuvunja ndoa. Sasa hatari ya kuweka kufanyiana project katika uchumba, uchumba ukivunjika inaacha damage. Mmoja anaondoka na kabajaji kako. Kama alikuwa ameandikishwa mwanaume, mwanaume ndio inakuwa ya kwake. Na uchumba ukishavunjika, wale waliokuwa marafiki wanakuwa maadui wakubwa mno. Amnoni alivyolala na dada yake Tamari, alivyomrepu Tamari, kwa sababu kabla ya kumrepu Amnoni alikuwa anampenda Tamari, yani anasema alikuwa anampenda mpaka anashindwa kula, anampenda mpaka anashindwa kulala, akashindwa kujizuia, akashawishika, nenda kambake, jifanye unaumwa, omba aje akuhudumie chakula. Alipoenda tu kumhudumia chakula, Amnoni akamgeukia dada yake Tamari akambaka. Maandiko yanasema maumivu aliyoyasikia, hasira aliyoisikia, machukio aliyoyasikia Amnoni baada ya kumbaka, maandiko yanasema yalikuwa ni makubwa kuliko upendo aliokuwa nao uliokuwa unamfanya ashindwe kulala, ashindwe kula. Baada tu ya kutimiza ile azma, alimchukia machukio makubwa kuliko yale mapendo aliyokuwa anamuonyesha. That is nature, wadada mjue hiyo. Mkaka akikurubuni utembee naye, atakupenda, atakuonyesha upendo, atakuonyesha kujali, atakuonyesha a real care. Akishatembea na wewe tu, ndani ya moyo wake machukio atakavyokuwa anakuchukia ni makubwa kuliko yale mapenzi aliyokuwa anakupenda before. Hasira itakuwa doubled, chuki itakuwa doubled, maumivu maovu yatakuwa doubled. Atakufanyia vitendo vibaya ambavyo vitakujeruhi na kuacha bonge la alama kwenye moyo wako, bonge la kovu na kidonda kwenye moyo wako, kwa sababu that is a principle. Mwanaume akitimiza azma yake, badala ya kuendelea kukupenda, alikuwa anakulazimisha utembee naye ili aendelee kukupenda. Akishatimiza tu, kinachofuata ni machukio. Na maandiko yanasema yale machukio yanakuwa ni makubwa kuliko mapenzi aliyokuwa anakuonyesha hapo awali. So tunasema jambo la kwanza, uhusiano unaojenga. Na katika uhusiano unaojenga msivuke mipaka ya kuanza kuingia kwenye project za kubwa kama wachumba, viwanja, nyumba, nini, kwa sababu vikitokea any problem damage yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo tunasema kama ni maendeleo, kila mtu afanye yake. Alafu mkishaoana ndio mtajadiliana kwamba hichi hapa hichi tunaandika joint sasa. Tunaenda tunabadilisha kwa wakili, kiwanja hichi na kiwanja hiki ni mali ya Mr. and Mrs. Gari hili na gari hili tunabadilisha majina, inakuwa ni mali ya Mr. and Mrs. That is still possible. Kwa hiyo hamna haja ya kuunganisha kabla hamjaoana. Kila mtu akae na vitu vyake. Mkioana ndio mnaweza mkaenda mkafanya.